Studio inawaletea.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, awalan tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tawfik ya kuweza kukutana katika nyumba yake hii tukufu baada ya kutekeleza ibada tukufu, tukiwa tuna lengo la kufundishana na kutahadharishana yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kisha ni washukuru waliopanga ratiba hii, Allah wajaze kila la kheri na aweke hasanati hizi katika mizani ya hasanati zao kesho siku ya Kiyama. Kisha ni kushukuru wewe uliyekaa kwa makini katika msikiti huu kwa malengo ya kuja kusikiliza. Umeacha shughuli zako kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu aweke vile vile hasanati hizi katika mizani ya hasanati zako kesho siku ya Kiyama. Muhadhara uliotangazwa ama uliochaguliwa ni muhadhara unaofungamana na masala ya nchi, kwa sababu ya hali ilivyo katika nchi hii hivi sasa, iko kwenye safari ya kuelekea kwenye uchaguzi wa kiongozi au viongozi. Kwa hivyo kukapendelewa kuzungumzwe masala haya pamoja na kutahadharishwa yanayopatikana katika masala ya uchaguzi kutokamana na maasi makubwa makubwa yanayofanyika na yanayopatikana kwenye suala kama hili. Insha Allahu Taala tutazungumza kwa kadri ya muda na kadri ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale tutakapoweza kuzungumza insha Allah. Katika masala haya, ndugu zangu kwenye iman ya siasa, kunatokezea maafa mingi sana na kunatokezea maasi mingi sana. Lakini kabla ya kutaja maasi yanayofanyika na hatari yake, kwanza tuelezane kuhusiana na uongozi. Uongozi ni nini na ni nani anayetakiwa kuwa kiongozi?
Kwa mujibu wa sheria yetu tukufu ilivyozungumza, japo ni kuyafinya kwa sababu masala ya uongozi kumetungwa vitabu hasa kama al-Imam Ibn al-Qayyim ana kitabu anakiita At-Turuqul Hukmiyya. Vile vile Ibn Taymiyyah ana kitabu anakiita As-Siyasatu Shar'iyya. Mafhumu? Haya ni majina ya vitabu yenye kuzungumza uongozi na siasa ilivyo inavyotakiwa. Sasa hatutokwenda sana kwa sababu malengo si kuzungumza siasa. Malengo ni kuzungumza maasi na hatari ya maasi hayo ndani ya siasa. Tayib, kwanza tukielewa uongozi ni nini. Al-Imam Ibn Uthaymeen yasema al-imaratu ma'naha at-ta'ammuru 'ala an-nas wal-istila'i 'alayhim, ni kuwa kiongozi kwa watu, ukawa amir na ukawa uko juu yao. Ndio maana ya uongozi, ndio maana ya imara. Wa hiya kubra wa sughra, na uongozi unagawanyika sehemu mbili, uongozi mkubwa na uongozi ambao ni mdogo. Falkubra hiya allati takunu amma ala kulli almuslimin, uongozi mkubwa ni ule ambao unakuwa ni kwa watu wote, watu wote, Waislamu wote, ama wananchi wote kwa lugha nyingine, kama alivyokuwa kiongozi Abu Bakar radhiyallahu anhu na wengineo katika makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni imara ambayo ni kubra. Sughra ni ile ambayo inakuwa chini ya hapo katika mantika minal manatiq, kama mji, mtaa, kijiji. Mafhumu? Hii ni imara, uongozi ambao ni sughra, mdogo. Vile vile inaingia uongozi mdogo kwenye nyumba yako wewe kama baba ni kiongozi. Vile vile inaingia kwenye uongozi kama msimamizi, ima wa msikiti au wa sehemu nyingine, pia hiyo huitwa nini? Huitwa uongozi. Ni uongozi pia huo. Kwenye nyumba yako wewe ni kiongozi, msikiti, kazini kwako umepewa wewe ni msimamizi wa wenzako, wewe ni kiongozi. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tayib, sasa kupitia uongozi huu ambao tumeitaja kwa vigawanyo alivyoviweka Ibn Uthaymeen, asema wa kulluha, na uongozi wote huo tulioutaja, yunha, inakatazwa kwa mwanadamu an yatluba fiha an yakuna amira, mtu yuakatazwa kuwa kiongozi katika viongozi, yani uongozi wote mkubwa na mdogo, kubra na sughra, yote mawili. Fal insanu yunha, hukatazwa an yatluba fiha an yakuna amira, kutaka uongozi kujitokeza, nipeni mimi. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen katika sharhi yake Qayyim ya kitabu cha Riyadhu As-Salihin. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba masulia ya hili jambo ni masulia ambayo ni makubwa sana, masulia makubwa ya uongozi, si masulia madogo ya kawaida tu. Mtu akaona twende kazi, nipeni, si munipe tu kura zenu, nipeni. Si masala kupeana tu, ni masala ni nani anayestahiki kupewa ili asimame kama kiongozi, awe atakuwa kiongozi wa maana. Masulia sio mchezo, Na wale waliopewa uongozi twasoma tarehe zao, namna walivyokuwa na hofu kwa Mola wao kuhusiana na uongozi. Mwangalia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mkewe siku moja amwambia natamani halwa, mke wake ataka halua, akamwambia min aina li thamanul halwa fa ashriha. Hadha amirul mu'minin, si mtu wa kawaida. Amirul mu'minina yuaombwa halua na mkewe, amwambia min aina li thamanul halwa fa ashriha, nitoe wapi pesa za halua mwanamke wewe, mbona kunitafutia balaa? Hivi kweli kiongozi wa sasa mkewe atataka halua, mwambie sina, watahalua hata ndege atanunuliwa, au sivyo? Ndege halua shilingi ngapi? Shilingi 100, shilingi 200. Ndege pia akitaka atanunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua masulia. Basi yule mke akaona, huna basi sawa, zile pesa utakazonipa mume wangu mimi nitazichanga changa mpaka zifike nkanunue. Akazichanga akazichanga zikafika. Akainuka siku hiyo yatoka kwa kishindo, bibi wenda wapi? Afa, wenda wapi? Amwambia shukran, amwambia naenda kununua halua. Amwambia halua kwa pesa gani? Akamwambia pesa zangu mwenyewe nimechanga. Ambia hapana, faqumi li baitil mali ruddiha, simama nenda baitul mali regesha hiyo, si haki yako ya wananchi. Kivipi sasa na amechanga? Yani ile takwa na zuhudi na ile masulia, aona vipi yeye Amirul Mu'minina atakuwa na pesa ziada kuliko wananchi, madamu imezidi kwenye ratiba ya matumizi yetu, sio? Basi si chetu hichi. Faqumi li baitil mali ruddiha, simama regesha. Mwanamke kabidi azipeleke. Umar ni mfano tosha. Hawa viongozi wakipata hizi viti, kwanza kufanywe semina, wasomewe tarehe ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sio mchezo Sheikh. Ndio yule mmoja asema atakwenda kumuona Amirul Mu'minina, yuko kwenye mji fulani, amuona kiongozi wao afuatwa na bodyguard, asema huyu ni mtu tu tumeletewa tusimamie. Haya, huyo mwenyewe president security yake ikoje? Basi kafunga safari bwana, akasema mimi mpaka nikamtafute bwana. Akifika Madina pale aulizia Omar yuko wapi, ambiwa yule mzee kwenye mti pale chini amelala. Basi yule bwana akamwambia aliyemuuliza, naomba tusifanyane mzaha, mimi nakuuliza Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab yuko wapi? Ambana mimi sifanye mzaha bosi, nimekwambia yule jamaa chini ya mti pale ndiye huyo. Sasa hajakubali kwa sababu yule walioletewa ni mdogo, ni mtu tu ameletwa na kuna security, akija yuaja nayo. Leo president chini ya mti, ghairu maakul hadha, itakuwaje mambo haya? Akamwambia basi ndio hivyo, wapenda usipende, mimi nishakwambia mzee Umari ndio yule pale. Basi alisongea pale, Omar amelala, si usingizi wa kubahatisha, usingizi wa kihakika. Kisha amejifunika brangeti lilochoka kabisa. Yule bwana akatoka maneno marefu sana, akamwambia adilta fanimta, umefanya uadilifu ndio maana ukalala. Kinyume chake, kama ungekuwa ni mtu wa makatafunua usingelala hapa yule. Kunhulalika, wewe ushamwona Wata hao mzee sijui ni wa mkoa, sijui ni wa mkoa, mzee wa nyumba kumi kumi, ushamuona kilala kwenye mti wewe? Kwa nini hawa watu mpaka na security? Kwa sababu wajijua, wakishikwa hawana mtu watakula, kwa sababu ya kuto kusimama inavyotakiwa. Umar Amirul Mu'minin chini ya mti ambia, adilta, umefanya uadilifu, ndio maana ukalala tena usingizi, huna wasiwasi. Hana wasiwasi kwamba ataambiwa inuka, mbona pahali fulani hakuna kitu fulani, na mbona pahali fulani hakuna kitu fulani. Ilikuwa ni kiongozi wa kisawa sawa mwenye kupigiwa mfano, kwa sababu ametoka kwenye madarasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemuiga mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna uongozi, namna masulia yalivyo makubwa katika kusimamia watu na kuongoza watu. Kwa hivyo sikujitokeza tu nipeni nipeni mimi, la, ni sharti uwe ni ahlan lidhalika. Tumefahamiana Waislamu. Ukija kwa Umar bin Abdul Aziz, huna ni mwingine naye alikuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano, na visa ni vingi. Huyu katika mambo ambayo yatakushangaza ni kwamba alipeana pesa zitafutwe wenye kupewa maskini, zaka zile zikazunguka, kila anayepelekewa hataki. Anasema mimi sifai kupewa zaka wala sifai kusaidiwa kwa sababu mimi ni mtu najiweza. Kila anayepelekewa hazitaki. Mwasemaje, zizungushwe pesa zitarudi? Ha? Basi zikazungushwa bana, huyu hataki, huyu hataki, mpaka mwisho akaambiwa, mheshimiwa, pesa zako hizi. Mbona? Akamwambia kila mmoja asema yeye si wa kusaidiwa, ni mtu ana uwezo wake. Sasa fanyeni hivi, kanunueni mtama kama ngunia 40,000, kama ngunia 400 zitakazopatikaniwa, hizi pesa ziishe. Kisha ule mtama nendeni kwenye majabali mumwage mwage, itakuwa ni chakula cha ndege, kwa sababu nachelea sije wakaniuliza kwa nini sikuwalisha. Mupo Islamu? Hii mifano upigiwa sisi. Wewe ulisikia wapi? Eti pesa mamilioni zimezunguka kisha zimerudi kwa kiongozi. Hizo hutoka tena shekhe? Hiyo stage ya kwanza kutoka zitafutwe wanaostahiki kupewa pia hazitoki. Alafu kisha zitoke ziende ziregee kisha hazitoi tena. Mambo yaliyopitwa na wakati hayo, ikija mambo hayo, tilka ummatun kad khalat. Ama sasa kila mmoja ni mamba, yuko kwenye mto pale nje, ashafungua mdomo, asubiri ziingie tu, zikiingia yuwafunga, hata kujua kuna maskini kuna kadha, hataki kujua. Haya yote ndugu zangu amekuja kwa sababu ya Uthaymin kutuambia wa kulluha yunha al-insan an yatluba fiha an yakuna amiran, na kila uongozi pande zote mbili mtu anakatazwa kuomba uongozi kwa sababu ni masulia makubwa, masulia makubwa sana. Hata masala madogo madogo hayo usipende ukubwa, usipende, si kitu kizuri. Kaona umepata basi ukawa paka mwendo umebadilisha, salamu pia umebadilisha, salamu salamu nini, kumbe amepewa uongozi. Tena uongozi gani? Utasimamia tu hapa msikitini mambo ya nini tu, wewe utajua wakati gani msikiti utafungwa, wakati gani utafunguliwa, basi hiyo tu. Hakuketiki hapa Tanga. Yeye ni kiongozi, ni mkubwa barabara sita kwenye Masjid Al Sheikh. Wachana mchezo na yule jamaa yule ndiye mwenyekiti, hana kiti ala hana meza, basi tu ni kujibandika mambo ambayo hafai mtu kujibandika. Idhan al-imara mas'uliyatun adhima, lakin Lakini kwa tabia ya mwanadamu siku zote apenda ukubwa na apenda kuwashinda wenzake na apenda yeye kuwa juu ya wenzake. Mwanadamu ndivyo alivyo, mambo ya ukubwa yuwapenda, na kuna wengine ukubwa hawauwezi. Sasa ndio tabu hiyo. Kwa hivyo mtu yuwapenda ukubwa. Kwa kuwa yuwalipenda mtu ili la ukubwa, Mtume katahadharisha, kasema kwenye hadithi ya Imamu al-Bukhari, innakum satahrisuna ala al-imara, hakika nyinyi mtakuja kupigania uongozi. Wasatakunu nadamatan yawm al-qiyama, ay hadhihi al-imara, huu uongozi mnaopigania utakuja kuwa majuto siku ya Kiyama. Nipiganieni uongozi tu, itisha tu uongozi, lakini siku ya Kiyama takunu nadama. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ikaja nasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, makatazo mtu kuomba ama kutamani. Mtume akaeleza mwisho wa uongozi na mtu kutaka pupa la kuwa kiongozi. Akamwambia Abdurrahman ibn Samra, wa huwa sahabi, qala, asema qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliniambia mimi. Hii ni tabir ya kusema tu Mtume ameniambia mimi, haina maana ambiwa yeye peke yake, bali tuambiwa sote, tuambiwa sote. Ehe, Mtume alimwambiaje? Mtume alimwambia ya Abdurrahman, ewe Abdurrahman. Pia tuweza kusema tuambiwa sote hapa. Sikilizeni Mtume anavyotuambia. Atuambia la tasalil imara, usije ukathubutu kuja kuomba uongozi. Usithubutu, usithubutu kuja kuomba uongozi. Kuomba uongozi vipi Waislamu? Ni kuambia watu nipeni, nipeni mimi, nichagueni mimi, kile kiti nipeni, mutaenjoy, tafurahi. Mwanzo hizi barabara zitakuwa carpet kama Dubai, na chakula itateremka na mabasi yote bei itashuka, alafu umeme huu itakuwa watumia kwa mwezi yaja shilingi 500, lakini kwa sharti nipeni. Sasa Mtume anasema kwenye hadithi, na hadithi ni sahihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim, la tasalil imara, usije ukathubutu ukaomba uongozi. Wasema fa innaka in u'titaha an mas'alatin wukilta ilayha wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta 'alayha. Tayib, amwambia la tas'alil imara, hadha nahi wa dhahiruhu at-tahrim, usije ukaomba uongozi, kwa sababu ukiuomba uongozi kwa kuutaka wewe ni kwamba kwa chelea sije ukakushinda na utapata majanga makubwa sana kwa kuwa umeutaka mwenyewe huu uongozi. Lakini ukiupata bila ya kuuomba, uinta alaiha, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Kwa maana wewe kwanza pia utakuwa na hofu na utajichunga na utajiepusha na maafa, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe kwa kuwa watu wamekupa, sio wewe uliojipa. Qala al-Imam as-Sa'di u'inta 'alayha dalil ala anna al-imara wa ghayriha min al-wilayat ad-dunyawiyya jami'a lil-amrayn. Uongozi wote wa kidunia umekusanya mambo mawili, dini na dunia, kwa sababu makusudio ya uongozi ni islah dini nas wa duniyahum, ni kuwatengezea watu dini yao na dunia yao. Ndio Mungu akawapa viongozi amri ya kumcha yeye na kuamrisha ambayo ni mema na kukataza ambayo ni maovu.
Ndio maana maulama na viongozi wakapewa jambo kama hili. Kwa hivyo anasema hapa kwenye hadithi, usiombe uongozi ukautangaza mikoa yote hii, ukatembea, mimi ni fulani, mwanijua, sera zangu mwazijua, babangu mwajua kazi walioifanya, kadhaa, na hivi nitafanya hivi, na mimi ni mtu mcha Mungu, na mimi ni mtu nina kanaa. Mimi hivi ninavyowaambia nimetoa karibu milioni zangu sijui ngapi kwa sababu yenu nyinyi wananchi. Haya, alafu mwingine achukua maiki. Haya, wanatanga kama mnavyofahamu, profesa fulani fulani, huyu si mgeni kwenu. Watu wampigia debe ili apewe kile kiti. La tasalil imara, Mtume akwambia usije ukathubutu ukaomba uongozi. Kisha akatoa sababu, akasema ukiuomba utakuangamiza, kwa sababu wewe umeuomba wautaka, na siku zote mwenye kuutaka malengo yake si wananchi, malengo yake ni ye mwenyewe. Ile mwanzo mwanzo kuuza sera, mastori tu mingi huwa, lakini malengo ni ye mwenyewe, ye mwenyewe. Tumefahamiana Waislamu? Kwa hivyo ukiuomba mwenyewe itakuwa mabalaa kwako, lakini ukipewa bila ya kuuomba, uinta alaiha, utapata usaidizi kutoka kwa Mola wako, na wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kujikontrol, kwa sababu mpaka ulipoukataa waogopa yale maafa ya ule uongozi, lakini watu wakakupa kwa lazima. Kwa hivyo bado utakuwa na hofu ile ile. Ndio tizama viongozi wote waliosifika, wote waliosifika ni watu walipewa kwa lazima, hawakujipa. Na kama kunaye aliyejipa ni wachache sana, lakini wengi wanaojipa huwa malengo yao ni wao wenyewe. Tazama alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abubakar hakusema sasa kwa kuwa Mtume amekufa, na kama mnavyojua Mtume alisema la tahzan inna Allaha ma'ana. Aliambiwa nani? Aliambiwa mimi Abubakar. Mnisikize. Moja hiyo. Mbili, Mtume alipokuwa mgonjwa, mimi ndiyo nilikuwa nikiwaswalisha nyinyi. Tatu, Mtume aliulizwa nani yapendeza zaidi kwako? Akasema Aisha. Akaulizwa katika wanaume, akasema Abubakar. Nne, mwajua kwamba sababu ya kuteremka ile aya ile, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wala ya'tali ulul fadli, Mungu ameniita mimi ulul fadli, sasa ole wenu mumpe mtu mwingine. La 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 la, hakuzungumza hivyo Abubakar. Ni wa kwanza ilikuwa hataki, akaambiwa wewe utake usitake ndio utautukua, ndio utafanyeje, ndio yaitwa utatukua, my friend. Haiwezekani Mtume azungumze. Ona sera zako watu wao ndio wazitoa, sio wewe. Wao ndio wamwambia Abubakar, anta sahibul ghar, wewe ndiye uliingia na mtume kwenye pango bana, na wewe ndiyo pale mtume akiwa mgonjwa wewe ulikuwa ukiswalisha, na wewe ndio mtume aliyosema lau ingekuwa yafaa kumfanya mtu Khalil basi ningemfanya Abubakar Khalil. Na wewe ndio mtume wakawa wamtajia yale mambo yake. Mwisho Abubakar kabidi utukue. Na naam, tazama alivyotukua, hofu aliyokuwa nayo na raia, anataka kutekeleza yale majukumu aliyopewa. Na alipo sasa yuwakaribia kufa, akawaita masahaba wale wakubwa wakubwa, akamwambia ninavyotizama mimi namuona Umar, masemaji asema hakuna mwingine, hakuna chakura, hakuna cha ukwajwa hapa, mwenye kutukua uongozi baada yako ni Umar. Umar kakataa, bana Musa ambua ndio utaubeba. Yako wapi hayo? Kuna mtu aloketi nyumbani ukaja ukamshika, bana simama, lazima, hakuna. Tumefahamiana? Ndio maana ya hadithi. Wakaishi wakawa na hofu na uongozi kama ule mpaka walipoondoka wakaenda mbele za haki.
Tayib, lakini hii nasi pengine mtu aweza kusema mbona Yusuf aliomba? Yusuf alipokuwa Misri pale ashatolewa, yule mfalme atafuta kiongozi. Yusuf akasemaje? Ij'alni ala khazaini al-ardhi, nifanye mimi niwe kwenye khazina ya ardhi. Inni hafidhun alim, hakika mimi ni mzuri wa kuhifadhi na najua na ujuzi fulani ya kufuatilizia mambo. Tayib, hiyo ni aya. Na huku tuambiwa kwenye hadithi usiombe, ha? Usiombe uongozi. Sasa tushike aya, tushike hadithi. Naam Muislamu. Tayib, tushika yote mawili. Kivipi? Kwa sababu Qur'ani tumetafsiriwa, au sivyo? Wajua Qur'ani ukitafsiri peke yako ndo utapata tabu, lakini ukitafsiri kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri hupati tabu. Al-Imamu Al-Qurtubi asema kwenye tafsiri yake kwenye hii aya ya Yusuf kuomba uongozi, asema Yusuf alayhi salam innama talaba alwilaya, aliomba ule uongozi liannahu alima, kwa sababu alijua alayhi salam annahu la ahadun yaqumu maqama, hakuna yoyote atakaye simama sehemu yake, fil adli, kwenye uadilifu, wal islah, na kwenye kutengeza na kwenye kuwafikishia mafukara haki zao. Alipolitizama hilo, mimi nimekuja hapa Misri ni mgeni, nimepitia ya kupitia dhulma ziliyoko hapa mpaka nimetoka, kisha mfalme atafuta kiongozi, kinyamaza na wote hawa wakora hawa, nafasi tenda kwa nani? Tenda kwa wakora, watanyanyasa wananchi. Ndo akasema ja'alni ala khazaini al-ard. Ndo Imamu al-Qurtubi asema faraa, alipoona Yusuf anna dhalika fardhun mutaayyinun alayhi, kwamba hili ni la faradhi lishamwangukia yeye, fa innahu lam yakun hunaka ghairu, na hakuna mwingine zaidi yake. Sasa hakuna mwingine zaidi yake, na suala hili lishamfikia sasa ni yeye, ndio maana akalikubali. Asema Imamu al-Qurtubi, fa amma law kana hunaka man yaqumu biha, lakini lau kungelikuwa kuna mtu ambaye yuwaweza kusimama na akawa ataendana na ule uongozi, wa alima bidhalika, na yeye akajua, fal aula an la yatluba, ubora na usawa ni mtu asiombe. Intaha min tafsiri al-Imam al-Qurtubi. Qurtubi akatafsiri hii aya kwa maana hiyo ya kwamba Yusuf aliona hakuna mwadilifu, wote wale ni wanyanyasaji. Amekaa katika nyumba ya Zulekha ya yule Al-Aziz, akaona wale abid wanavyofanywa mateso, fukara wale hawapewi chakula, taabu, wabebeshwa mizigo mikubwa mikubwa, wale mabosi mtu apande kwenye kiti, wale maabid wawabebe kwenye vitanda na wao wako juu. Yusuf shahida bidhali, alikuwa kitizama kuanzia mdogo, amekwenda amekwenda mpaka amekuwa mkubwa, yuwaona ile dhulma iliyoko katika mji wa Misri. Sasa alipopata chansi ya kwamba kwa tafutwa kiongozi mwenye hazina ya ardhi, alipolijua hilo ndo akasema ja'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim. Tayyib. Sheikhul Islam naye akasema kwenye aya hii, waliannahu kana tariqan ila an yad'uuhum ila Allah, na kwa kuwa ilikuwa ndio njia ya kipekee ya kuwalingania wao wamwabudu Mungu mmoja, wayadila baina nnas, na ilikuwa ndio njia ya kipekee ya kufanya uadilifu baina ya watu, wayarfa anhum adh-dhulm, na aiondoshe kwa wao dhulma, wayaf'ala min alkhairi ma lam yakunu yaf'alu, na nia yake Yusuf ni awafanyie kheri ambazo walikuwa hawawezi kuzifanya. Fa fi hadhihi alahwal wa nahwiha. Sasa Ibn Taymiyyah hapa ndio kataja nukta ya msingi.
Fa fi hadhihi alahwal wa nahwiha, katika hali hii na mfano wake. Ina maana hufikia wakati mtu uongozi ikabidi uombe. Sasa ukipata sababu ya msingi ya wewe kuomba uongozi, basi utaomba ule uongozi na itakuwa hauingii katika maneno ya Mtume aliposema la tasali al-imara, usiombe uongozi. Kwa hivyo lazima utizame, ukiangalia hapa bwana, hakuna hapa kusimama hapa. Hawa wote waliosimama wahuni tu, watakula tu mali ya raia. Na ikawa humoni hata mmoja, basi ukisema jamani nipeni mimi, na ikawa wewe ni mtu mwadilifu, ni mtu wa kisawa sawa, utapewa. Lakini lau wajua kwamba kuna mtu mwingine ni mwema kuliko wewe, kisha bado wewe waomba, hiyo ni makosa. Na ndivyo tunavyofanya. Aweza kusimama mzee hapa ataka kiti fulani, na watu wamjua mzee yuko sawa sawa, lakini na mimi nitasimama pia, na mimi nitasimama kumharibia huyu. Tusimameni bana, simama na wewe, tokeze bana, tutokeze, tutokeze, tutajitokeza. Na mimi nasimama, nipeni kura. Mara mzee Gasani kule shasimama, mara mzee mwingine yule shasimama, mara yule mzee mwingine kule. Sasa mvipi mambo haya? Kila mmoja ataka uongozi. Kwa hivyo ukijua kwamba kuna mwenzako amesimama bana, kama rafiki yangu mmoja yuko hapa, simtaji jina, alisimama kwenye kiti kimoja, mara makazi ni pia wakasimama ili asisimame wamharibie yani. Tumefahamiana? Haya makosa watu hufanya na hutokea katika manchi tofauti tofauti. Ndio Mtume akasema la tasali al-imar. Kwa hivyo lazima uwe na sababu za msingi za uchamungu, za upole, uwe yataka uadilifu shekhe, uadilifu kwenye uongozi. Alafu taka ujue ni sehemu za zungumza kuhusu pesa, ni pahali kwa pita pesa shekhe, na pesa hizo zikipita wewe ndio wa kwanza wazitizama ukazijua ziko ngapi. Sasa yataka uadilifu, usivute, au sio mzee? Sio mchezo shekhe. Uletee bwana mkubwa, uko nyumbani? Niko nyumbani. Watu wamekuja na security pale, fungua milango, bonto wa mabunduki, angalia angalia. Mara kwa teremshwa mabegi. Wewe wafikiri mabegi ya nguo, mbegi mpesa hizo. Teremshwa mabegi kama 10 hivi. Pesa peke yake imeletwa, alafu ambao haya funguleni, security kwa hapo nje. Usiku hapo utaswali tahajjud sana, maana utahisabu wewe mpaka ufanye makengeza. Sasa hapo lazima uwe mcha Mungu na mwadilifu, useme haya ni mali ya raia, ya wananchi, uachane nayo. Tumefahamiana? Lakini sasa kuhesabu milioni ngapi? Milioni kadha pesa shekhe, kuna mapesa. Mimi siku moja nilimuuliza rafiki yangu mmoja, hizi pesa ziko ama watu tu huzitaja? Shekhe, waweza ukatajua pesa shekhe ukafanya kisunzi, kisha wasikia zimpotea tu hivi hivi kwenye habari. Mwanzo kule kwetu ndio usiseme hivi, mara pesa fulani zimekwenda, pesa hizi zimekwenda, pesa zile zimepotea, mabilioni bwana, bilioni 5 ya Kenya impotea. Sijui yule mzee wa fulani yule amezitukua ziko kwanza yeka naziweka pale, sizione mimi ulichukua wewe. Wafanya mchezo tu bwana, bilioni shekhe. Hiyo bilioni moja siku hiyo nikimuuliza yule bwana mmoja msikitini, ananiambia ustadhi, nikwambie kitu. Naambia niambie. Una miaka mingapi? Naambia na miaka fulani. Kwa nini mbona unauliza? Naambia tulia wewe. Achukua simu yake. Ni mtu afanya serikali. Anaambia ustadhi, ukipewa bilioni 1 ya Kenya unatakiwa utumie kwa siku 30,000 ya Kenya. Kisha ukifika umri miaka 85 ndio hiyo pesa itakwisha. Umeipata? Lakini Waislamu mupo ama nazungumza peke yangu? Anaambia Tuseme ustadhi una miaka 30 wewe. Bado ngapi ufike 80, 50? Anaambia sasa ukipewa bilioni 1 ya Kenya sahihi kwa haraka haraka, watakiwa kwa siku moja utumie 30,000 ya Kenya. Leo 30,000, kesho 30,000, mpaka ufike miaka 80 ndio hiyo pesa yaisha. Kisha uambiwe haijulikani iko wapi, mpotea. Sasa hiyo bilioni 1, wasikia milioni 40, milioni 400 zimepotea, milioni. Waulize hizi pesa ziko ama majina tu? Kumbe ziko bwana, sio mchezo Sheikh. Sasa hizo zaingia kwako wewe, ima ni president, ni governor, ni mzee wa mtaa, ama yoyote ile kwenye mamlaka, na hiyo pesa yaingia. Lazima uwe na uadilifu ya kutokuchukua pale pesa, kama walivyofanya kina Omar kuregesha pesa Baitul Mal. Kisha uwe mwadilifu na uwe kawaida kwa raia wako, uwapende na uwaweke sawa. Usiwe ni mwenye kuwadharau wengine na kuwabagua wengine. La, usifanye hivyo. Lazima uwe mwadilifu. Kama Umar, siku moja Imamu al-Qurtubi asaja kwenye tafsiri yake, asema siku moja Umar yuko kwenye msafara. Msafara ule ukasimamishwa na mmoja katika mtu mzima kinyanya, akaupigia mkono msafara wa president. Tuko pamoja jamani? Sio msafara wa kidawa, msafara wa president akausimamisha. Yani hii kadhia fanya kama sasa wewe Mama Samia yuko kwenye msafara, rais huyu yuko kwenye msafara, alafu wewe usimame barabarani uwasimamishe, hakuna kupita. Kama umechoka na kuishi fanya, au sivyo? Kama umechoka na maisha we fanya tu, fanya kama test, jaribu tu kidogo. Ukisikia president yuaja Tanga hapa, atapita na barabara fulani, alafu asimama, hakuna kupita. Uone maua, uone. Sasa huyu mama kausimamisha msafara, afwan, msafara kausimamisha, kaupigia mkono, simama. Basi jamaa wakasimama. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kasimama, na nyuma kuna security. Sulemama akawa mwambia Umar, ahdi bika. Kwanza kosa la kwanza simamisha, kosa la pili amwambia ahdi bika, mimi nilipokujua wewe, wa anta saghirun, ulikuwa mdogo, tudaa Umaira, ulikuwa ukiitwa Kiji Umari. Kosa la pili, yani unamwambia president, sema mwambie ulikuwa ukiitwa Kiji. Mimi nikikujua wewe ulikuwa mdogo sana, ulikuwa ukiitwa Kiji Umari, kisha baadaye ukaitwa Omar, kisha saa hii ndio umekuwa Amirul Mu'minina. Sasa kwa taarifa yako, ittaqillaha, mche Mungu nakwambia, ittaqillaha fi raia, hawa mche Mungu wa Omar kwa hawa raia, na ujue ya kwamba mauti hayako mbali, we cheza tu. Kwa hivyo mche Mwenyezi Mungu kwa hawa raia, kampa nasaha. Sasa wale maaskari kule nyuma kawa washatafshika, nani kwani wewe ukawa kuna nini kwani, mbona mzee asimama? Mara akifanya hivyo akamuona kizere kwa, ya Amirul Mu'minin, vipi bwana wewe wasimama kisimamo chote kuanzia na saa hiyo kwa sababu hicho kizere tu bwana? Atupotezea wakati hapa, kuna mambo tutakufanya kizere simama simama tu mbele ya barabara bwana. Omar akawauliza wale mapolisi, mwamjua huyu? Nyinyi mwazungumza tu huko nyuma, mwamjua nani huyu? Nani kwani? Akamwambia hadhihi Khawla. Huyu ni nani? Khawla. Tayib, nani atanambia Khawla kuna aya ziliteremka sura gani kuhusiana na Khawla? Wanafunzi wenzangu, bismillah. Na Suratul Mujadala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Huu mama aitwa Khawla, alikwenda kwa Mtume kumwambia mume wangu ameniambia anti alayya ka dhahri ummi, mimi nikilala na wewe tena kama ambaye nimelala na mamangu. Hii inaitwa idhhar katika sheria. Sasa hukumu yake Mtume kawa hajui, hakuna hukumu, kawa yuenda akiregea. Vipi ya Rasul, bado? Akamwambia bado hamna kitu. Mwanamke yuenda akiregea. Siku hiyo amekuja, amwambia imekuja karibu sana. Mungu asema qad samia Allah, hakika Mungu amesikia qaula allati tujadiluka fi zawjiha, maneno ya mwanamke ambaye alikuwa na kujadili kuhusu mumewe. Watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu yuwasikia mazungumzo yenu, alivyokuwa akienda akirudi, yote mimi nasikia. Sasa Umar awaambia mapolisi, huyu ni Khawla ambaye Mungu alisikia maneno yake mbingu ya saba. Kwa nini Umar nisisikilize? Mupo Islamu hapo? Ukisikia ucha Mungu ndio huo. Huyu ni Khawla ambaye Mwenyezi Mungu alimsikia akilalamika na akamsikia akateremsha na sura kwa kusema kad, hakika nimesikia. Leo Mungu asikie Khawla malalamishi, mimi Umar nisisikie kwa nini? Sasa kwa taarifa yenu mapolisi, mutasimama, mimi nitamsikia na kitakachonikatiza ni swala, nitakwenda nitaswali, nitarudi, nitamsikiza mpaka amalize. Huyo ndo kiongozi. Ma fihi izdira, hakuna izdira wala ihtiqar ya aina yoyote. Lakini kujiona kwamba wewe ni kadhaa ni kadhaa, hili ni jambo ambalo halitakiwi. Kwa hivyo uadilifu upatikane na uchamungu, na pia kupatikane na nguvu. Uwe na nguvu za kisawa sawa, nguvu za kuweza kupeleka ule uongozi, na nguvu zinazotakiwa kubwa za kiimani, nguvu za kiimani, nguvu za kimwili, zote hizo ni lazima zinatakiwa zipatikane ili wewe usimame kuwa kiongozi. Lolote uwe tayari uweze kutembelea sehemu tofauti tofauti kama alivyofanya Umar bin al-Khattab. Hao viongozi wakishakupata watu waitwe kwenye msikiti mmoja mkubwa kama pale uwanjani, kufanywe semina, wafundishwe, wasomewe tarehe ya Umar bin al-Khattab alivyokuwa kwa kizunguka kwenye miji akijua nani amekula nani ambaye hajakula. Sisi hapa nani katika kiongozi wetu yajua leo asha tutakula ama hatuli? Hakuna mafi. Lakini Umar anazunguka mpaka kile kisa mnajua maarufu, kisa maarufu alivyokwenda pale akamuona mama amebandika sufuria ina maji, ametia na mawe pale, watoto walia. Yule mama akaanza kulalamika, hivi na hivi, Umar bin Khattab uongozi sijui hivi na hivi. Tazama Umar na kupambana kote, na ikawa bado wengine bado wanaona bado. Basi Umar akamchukua yule mwenzake akaenda paka Baitul Mal, katoa chakula. Yule kibarua yuwabeba askari wake akamwambia, la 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 la, nibandike mwenyewe, kwa sababu mimi siku ya kiyama wewe hutonibebea mizigo yangu ya madhambi, please nibandike. Akabandikwa Umar moja kwa moja paka kwa yule mama, akaweka pale, akamwekea, akaanza kupika, akamwambia mimi navivia. Yule ambaye yuko askari wa Umar asema nikaona moshi watoka kwenye ndevu za Umar, na ye ameinama yuavivia jiko. President. Alafu muelewe kitu kimoja, Umar hakuwa president wa nchi kama vile Kenya rais wake ni fulani, Tanzania. Umar ni president wa dunia nzima. Si mambo na nchi ati ni rais wa Tanzania alafu Kenya, Uganda rais mwingine. Hapana, president dunia nzima. Akainama my friend na akavivia jiko, asema mwenye kubeba, naona moshi watoka kwenye ndevu za Umar, namna anavyovivia jiko. Huu ni uadilifu na tawadhu ya kupindukia, Sheikh, kwa mtu ambaye ni kiongozi. Tumefahamiana? Alafu kija kwenye nguvu pia natakiwa uwe na nguvu.
Usiwe dhaifu. Omar alikuwa na nguvu, ajulikana nguvu zake, ibilisi mwenyewe yuachemsha. Kuna mtu atamweza? Ibilisi mwenyewe yuachemsha, na yuachemsha si yeye aliyosema, ni Mtume. Mtume alimwambia, ama we mzee Umari, we mzee Umari, we una balaa. Hakuna hata siku moja sheitani atakuwa yuaja kwenye njia na wewe waja kwenye hiyo hiyo, isipokuwa sheitani yuwageuza njia. Sio mchezo Sheikh. Yani Omar yuwatembea barabara hii sita, barabara ya sita, na sheitani yuaja barabara hiyo ya sita. Chuma cha badilisha njia, amona mzee yuaja huko. Sasa mtu sheitani mwenyewe yuamuogopa, huyo ni mtu ana nguvu za kiasi gani za katika imani yake? Bila shaka ni kubwa, na nguvu za kimwili anajulikana. Alikuwa akitishia, hana mchezo mchezo, akizungumza unajua mwanamume anaongea. Tumefahamiana, anatoa amri moja tu, ni hivi ni hivi, khalas. Allahumma, ukimtaka kumuenza kwenye haki, ikiwa wewe huko kuna haki, khalas, ushamweza. Hana kibri cha kuipanda haki juu, atakubali. Kama yule mwanamke aliyekuja Omar akisema kuanzia leo mahari ni kiwango fulani, hakuna kuzidisha. Mwanamke akamwambia kwenye khutba ya Ijumaa, akamwambia vipi bwana, mbona naona wapinga Qur'ani shekh? Hivi Mwenyezi Mungu asema wa ataitum ihdahunna qintara. Qintara ni idadi kubwa, haina hisabu, mali mengi mwanamke apewe. Sasa Mungu mwenyewe asema tupewe mali mengi, wewe mbona watuwekea kiwango? Omar akasema samahani sana, nimekosea na mwanamke ndiye aliyepata. Waweza hivyo? Lakini sisi mimi ndiyo president na ndio nimesema, na hakuna lolote utalifanya. Hicho ni kiburi, hicho ni kiburi Waislamu, na ndio uongozi tulionao sisi. Sisi hapa sote masahaba saizi, lakini ukipewa kiti hapa utasalimia watu na masikio. Sijui tuna tabu gani, hatuwezi ukubwa. Tumefahamiana? Lazima uwe mkali kwenye haki, uwe mkali kwenye haki na maamuzi. Maadamu ni ya haki, simama kwenye haki kama alivyokuwa Umar bin al-Khattab, na uwe na siasa, uwe na siasa ambayo itaendana na utaifanyia kazi. Usiwe ni mtu tu wa kupanga mambo bila ya mpangilio. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwambia Abi Dharr, ya Aba Dharr, innaka dhaifun, hakika wewe ni dhaifu baba, wa innaha amana, na uongozi ni amana Aba Dharr, wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama, na siku ya kiyama ni khizi na ni nadama, illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, rawahu Muslim. Isipokuwa yule ambaye atachukua uongozi kwa haki na akatekeleza yale yanayotakiwa. Imamu Nawawi asema hadha alhadith aslun adhimun fi ijtinabi alwilayat, hadithi hii ni msingi, ni asli, msingi mkubwa katika mambo ya wilaya, la siyama liman kana fihi dha'f an alqiyami biwadhaifi tilka alwilaya, tena hususan kwa yule ambaye atakuwa ni dhaifu katika kutekeleza yale ambayo yanayotakiwa. Lazima uwe ni mtu kawi kwa kila upande, uwe ni mwenye kutoa amri zikawa zinasikilizwa, na uwe unajua siasa, siasa hiyo inafanya kazi na unaipeleka kulingamana na maelekezo ya dini yako tukufu ya Kiislamu. Na vile vile kwenye siasa, Omar alikuwa aifahamu siasa sharia. Pahali patakiwa nguvu nguvu, pahali patakiwa ulaini ulaini. Na mifano ni mengi. Ametaja Ibn Qayyim kwenye kitabu chake siasa ya Omar aliyokuwa nayo. Yule bwana mmoja Nasru, kama sikukosea, aitwa Nasru, nadhani tulitoa kisa chake hapa. Yule bwana mmoja Madina aliyekuwa handsome, ama tujaeleza hapa? Hatujawahi kueleza hapa. Mbona mimi nakumbuka kama tulieleza hapa. Tayib, katika siasa sharia Kuna bwana mmoja aitwa Nasr, mwanamke mmoja la Umar. Umar azunguka mambo yake akizunguka usiku, kamsikia bwana mwanamke asema hakika usiku huu ni hivi, azungumza mambo ya mapenzi na yuatamani awe na mwanamume. Sema lao nampata Nasru hapa usiku utakuwa mzuri sana, utakuwa safi, tutaenjoy hapa na hivi na hivi. Umar akasikia zile habari usubuhi ofisini, akawaita baadhi ya masahaba akamwambia, Nasru nani? Nani huyu? Akamwambia humjui? Akamwambia simjui. Akamwambia huyu ni bwana wanawake hapa Madina wamefitinika na yeye kwa sababu ya uhandsome wake. Hebu mleteni. Chuma kikaenda kikaitwa. Jamaa akiingia naye ni handsome kikweli kweli. Omar akamwambia, du, ni haki wanawake wafitinike my friend, ni haki kweli. Mpaka huyu bwana katika baadhi ya kauli wanazoni wanampa yeye namba, yeye na Yusuf. Wengine wanasema Nasr alikuwa ni handsome kuliko Yusuf. Tumefahamiana? Bwana alivyokuwa handsome. Ulianza kwamba sasa mimi amiri, mimi nafanya nini sasa? Makosa yangu hasa mimi sijafuata mtu mimi. Akamwambia yeye, lakini sasa ndio ushaleta tabu wewe. Kwa hivyo Omar akasema anyolewe kipara. Afanyeje? Anyolewe kipara, yani apunguzwe ule uhandsome ule. Jamaa kakaa kampiga upara kabisa, flat ngozi kabisa. Mara masahaba wamekuja kwamba ya Amirul Mu'minin, umeharibu kabisa, ungemwacha na nyele zake. Yani sahi ndo ankuwa handsome kuliko na nyele. Wewe ushawahi kusikia mtu anyolewa kipara kisha akapendeza bado? Waislamu, ushawahi kusikia? Akamwambia sasa balaa gani sasa hizi? Akamwambia ndio hivyo. Wanawake wapiga na makumbo huko barabarani huko. Wamuona bwana na upara wake huu, balaa kweli kweli huko. Kwa hivyo mwiteni. Akaitwa Omar, akamwandikia barua akamwambia, mjomba, itabidi utoke Madina, usitulete balaa hapa. Kachorewa, akaambia utakwenda Basra huko, kaishi huko kuanzia leo. Katolewa mji maskini. Muda ulipokwenda amekuwa mzee. Yule mfalme wa pale akataka mtu amwandikie Omar barua. Nasr akasema mimi hapa najua kuandika. Akamwandikia, kisha nyuma akaandika ujumbe wake, umenitoa haram ya Mtume Madina, Misri, maniregeshe sasa umri umekwenda. Omar akaja akaisoma, akachekesha, akasema madamu ni handsome mzee utabakia tu. Utabakia tu. Hiyo inaitwa siasa sharia. Siasa sharia. Tayib. Kwa hivyo dhaaf ya kila upande haitakiwi, lazima uwe kawi katika imani, kawi katika ara na fikra na mambo mengine. Ama liyawm walilasaf ni kwamba watu wamekuwa hawajali, huomba uongozi bila ya misingi hiyo iliyotangulia hapo nyuma, bali na uongo kwa juu ili watu wampe yeye. Sasa ule urongo na kampeni za urongo zikapelekea mukhalafat na zikapelekea hurub na adawat mpaka zikaanguka dola. Watu angalie katika wasailul i'lam, kuna nchi hivi sasa, kuna nchi zimeharibika kwa sababu ya siasa mbovu, kila mmoja ataka yeye. Nyingine nchi zaendelea na vita, na kuna nchi sahihi vita vimekwisha, lakini uchumi, maisha yamekuwa haribika. Sababu si nyingine, ni watu kukhalifu miongozo ya Mtume, la tasalil imara, siombe uongozi. So, kila mmoja atakayesha na hutaka kwa sababu ajua ni kiti cha pesa, kile ni kiti cha pesa. Kisha ukitaka kujua kwamba ni kila mtu maslahi, wewe ushapiga miaka 5 ikawa wananchi hawakutaki, walalamika, inkuwaje ukapata tena mara ya pili? Imekuwaje? Kama kweli wewe nia yako ni wananchi, Bwana, mmenipa hii miaka 5, madamu hamjaridhika bwana, hata ina haja kura yupi? Basi Sheikh bana, wewe utachukua wewe uongozi. Mbona wasimama na ukatukana watu na tutachukua mara ya pili tano tena? Mbona wapiga kelele za tano tena na wewe hutakiwi tena? Kwa sababu wajua zile nsinti pale kule kwetu tusema sinti, kwa sema hela, hela hizo mzee mpya mpya, alafu tena wengine hawashiki hizi zetu, sijui shilingi 100, 1000 nunue nyama choma pale. Watu wazishika kwa dola, my friend. Mtu yazihesabu kwa dola, bunda hilo dola, bunda laki laki, yani hivi. Ndo pale akipita pale, iwe mwataka hamutaki, akwambia nitachukua tano tena. Manake nyinyi mkipiga kelele yona zile dola za mpita hapa, mwanzaje kunitoa nyama mdomoni? Akili zenu nzuri kweli nyinyi? Haiwezekani. Apiga mpaka yamaliza miaka 10. Ndio hali ilivyo, mambo yakawa vurugu vurugu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, madhibani jaiani ursila fi ghanamin biafsadi laha min hirsi almar'i ala almali washarafi lidini. Kwa maana ay talabul mar'i lilmali washarafi afsadu lidinihi min hadhaini dhiibaini idha utliqa fil ghanam. Ndo maana ya hadithi. Yani Mtume asema hatari ya dhibani, mbwa mwitu wawili wakaachiliwa waende kwenye mbuzi, hatari yao na mtu kuingia kwenye uongozi. Hatari fadhali wale mbwa mwitu waende kwenye mbuzi kuliko wewe kuingia kwenye uongozi. Billahi alaikum, afadhali hatari ya mbwa mwitu kuingia kwenye zizi la mbuzi kuliko wewe mwanadamu ukaingia kwenye uongozi, kwa maana dini yako, akhlaki zako zitafisidika vibaya sana. Na wewe haya yako ndugu zangu twayaona sisi kule, tumefahamiana Waislamu. Mtu hajali, mtu atakusanya mali ambayo ni ya haram, hataki kujali mali haya ni ya haram, ni kwa njia ya haram, ni kwa njia ya halali, sijui vovote itakavyokuwa, mimi sitaki kujua, muhimu ni pesa. Atakusanya, atakusanya, khalas. Heshima yake ataivunja pia, heshima pia ataivunja. Ataivunja kwa sababu gani? Sababu atafanya mambo ambayo sio. Utaona wenye siasa shekh, namna wanavyotukanana, namna mtu anavyocheza katikati ya wanawake, wakakumbatiana, good morning sijui nini, zahma vurumai moja kwa mbili, fujo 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 kweli kweli, katikati ya wanawake na manyimbo, wengine wanywa hapo bia, yeye yuko pale pale, tano tena tano tena tano tena tano tena. Ndio Mtume akasema afadhali ufisadi wa hawa dhiban kwenye zizi la mbuzi kuliko mwanadamu kuingia kwenye masala yanayofungamana na siasa. Walihubi riasa, ikiwa ndiyo nukta ya mwisho, athar sayia. Mtu kupenda uongozi pana athari mbovu nyingi sana ambazo tatarattab ala hadhihi al-imam, zinakuja kwa sababu ya uongozi. Kupenda uongozi kunakuja athari nyingi sana ambazo ni mbovu. La kwanza as-sa'i, kwenda mbio namna itakavyokuwa, mahma kana alhal, utakwenda mbio ili wewe upate ule uongozi. Utakwenda mbio kwa kusema urongo, kwa radhi useme urongo, muhimu uonekane wewe ni mkweli. Uko radhi udanganye watu, uko radhi umuasi Mola wako kwa kutokuswali kwa jamaa, uko kwenye mikutano ya siasa, uko radhi uimbe katikati ya wanawake na wanaume, uko radhi unyang'anye watu, uko radhi upige watu, uko radhi ufunge watu, uko radhi uue watu, umuue mtu hasa, uko radhi pia uue. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata ule uongozi. Ndio maafa yake ya kwanza. Na miongoni mwa maafa yaliyonena ni ashirku, Ushirikina katika siasa, athar sayyi'a tatarattab ala hadhihi al-imara, ashirku billah. Uko radhi uende kwa waganga ukaangaliliwe, ukapige ramli, uko radhi upewe dawa umtilie mwenzako, uko radhi umfanyie sihri, afilie mbali mwanakufa, muhimu mimi mpate kile kiti. Hayo yako ndugu zangu katika imani. Ushirikina sisi tumeuona, na kuna visa wake. Mmoja alipopata uongozi mara kafanyiwa khiana, kaibiwa kura, uongozi ukatoka, katoka kabisa, ikawa si kiongozi tena. Akasema nitashtaki mimi, nitashtaki, sikubali. Basi wapinzani waliposikia kwamba yeye atashtaki, wakasema si mpaka afike kwenye hiyo mahakama, mpaka afike basi. Tashtaki vipi sasa na wewe hata kufika utofika? Kufika utafanyaje? Utofika. Yule bwana, kulitokea tukio hilo liliweka historia. Tukio lile likashtua watu wengi sana. Lipi? Ghafla amesafiri na familia yake, mkewe, wanawe wote. Mara ajali baharini, akawapoteza watoto wake wote pamoja na mkewe. Na wakati kwa tokea hilo, hapo ni pahali kwa picha zile racing boat zile, siku hiyo hakukupita hata bawa la kuku pia alikuonekana. Mmoja mmoja akamponyoka kwenye maji, mke, mtoto wa kwanza, wa pili, yeye wa tatu, mpaka wote fua. Inna lillahi wa inna ilayhi. Hadha kullu bisababi madha? Bisababi sihr na ushirikina katika mambo ya siasa. Na wengine mara utasikia mtoto haonekani, yuko wapi? Utafutwa utafutwa, amepotea ghafla tu. Kumbe atengenezwa mtu mmoja ambaye ajifanya atakusimama kiti. Mara usikia mmoja akatwa sehemu zake za siri, mara mmoja amfanywa chizi, atokwa na nyuti, yuko nyumbani, ashatolewa kiti. Mara sijui huyu amfanywa hivi, mara usiku watu waonekana kwa kichwa cha mbuzi kwa yule mpinzani. Haya yote yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka uongozi. Ushirikina ndugu zangu, yani ukiutaka uongozi sio utafanya lolote lile linalowezekana. Na sasa hivi katika nchi yenu hii uongozi huu ambao utakufanyika, kuna watu watakwenda mbele za haki kwa sababu ya sihri na ushirikina, na kuna watu watafyetuka akili, na kuna watu watafanywa ya kufanywa ili mtu tu kile kiti akipatie. Ya nini shekhe balaa zote hizi? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin wallahu khairur raziqin. Na yeye mpaka alipokuleta katika dunia hii yajua riziki yako, kulala kwako, kuishi kwako mpaka utakapokufa. Ya nini wewe ujitie kwenye mabalaa ya kuua watu na kupiga watu na kufanyia watu ushirikina na kupotezea watu maisha yao? Ya nini yote haya? Imekuwa ni hatari shekh, hatari kubwa. Sasa kila mmoja anatamaa na ulimwengu huu wa sasa, amesahau kwamba waweza ukachaguliwa baba, kukatangazwa kwenye magazeti na kwenye vituo vya habari, mara ile siku ndio uenda kukata ile kamba ukalie kiti, tukaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe wajigamba, waua watu, wafanyia watu uchawi, wafanyia watu ushirikina kwa sababu tu ya siasa na kwa sababu tu ya uongozi. Au usipoupata ukifa utafanyaje? Kwani hakufa aliyekuwa mwanzo? Alikufa, ndivyo sivyo? Amekwenda, na wengine watakwenda, na utakuja wengine, na utakwenda, na dunia utaiacha pale pale, na pesa ziko vile vile, na watu wako vile vile, na wewe utakuwa na masuala ya kujibu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili la kwanza katika hubu al-imara au ar-riasa, athar sayyi'a Ni watu kuvuka mipaka kufanya ushirikina, na mifano ni mengi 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 sana. Al-amru thani al-wuqu'u fil bid'a wadh-dhalal, ni kuingia katika bid'a na upotevu. Fahuwa yuzayinu dhamim, kibaya kwake atakisifu kitakuwa kizuri, na kizuri atakiponda kitakuwa kibaya. Ataleta talbis ile tuliyozungumza jana kwenye msikiti wa Ansar, tafanya fanya finyange zake pale, majefle jefle yake, alete bid'a na khurafat na dhalalat, na hayo tumeyaona vile vile, hakuna kigeni hapa. Yani wanazuoni wakiyazungumza haya ni mambo yashatokezea, sisi ni kama kuripiti tu. Upotevu ni mwingi katika mambo ya siasa, tena bali wengine kuingia kwenye kufuru kwa sababu ya siasa. Mtu atafsiri, afanye istihzai na aya, afanye istihza na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, atafsiri atakavyo yeye. Mmoja kule kwetu alisema kuna chama kilikuwa kikiitwa chama cha KANU. Sasa atakuwabainishia wale wenzake wapinzani kwamba nyinyi chama chenu ni kiovu, chama chenu cha KANU ni kiovu, hichi chama Mwenyezi Mungu mwenyewe kakitaja. Ushasikia hiyo? Mwenyezi Mungu mwenyewe kakitaja. Anasemaje? Asema Mungu KANU, chama cha KANU, la yatanahauna an munkarin faaluhu, hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. La bisa ma kanu yafalu. KANU, chama cha KANU. Hii KANU ni ismu ama ni fi'li? Jahil murakkab. Sema KANU, chama cha KANU, ndo manake istiza. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Unafanya istiza nini? Ashapewa 50,000 hapo na mheshimiwa, sasa ataka kumsifia mbele za watu, aonekane chama chake ni kizuri kuliko kingine. Sasa atakuwa aya zipeleka huku akiziregesha huku, nyingine zipeleka kule. Na huu mwingine alizungumza hapa kwenu hapa, alizungumza hapa kwenu akasema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika swala tano yenyewe amesema hakuna Muislamu ambaye anakwenda msikitini akakosa kumtaja mama yetu. Mlisikia hiyo? Ha? Hamjasikia? Nyinyi hamko duniani. Ha? Mlisikia? Alisemaje? Alisema Samia Allahu liman hamid. Ati Samia mama Samia. Ati alafu mwambie kitu, ati kusha kutoke mtu akwambie nyamaza usiseme. Yaani mtu wafanya machezo, usiki uzuri, una matatizo wewe. Tukupeleke hospitali. Wewe mtu anakuja kuleta stihizaa kwenye dini, alafu hizi mimbar na hii mihadhara kunyamazwe kusisemwe. Mbona wao hawanyamazi? Au sivyo? Kabisa. Huyu mtu anafanya stihizaa, Samia Allahu liman hamida ndio maana yake. Kisha akasema mwenyewe Mwenyezi Mungu akatuambia tuombe, tumuombe huyo Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema Rabbana atina fid dunya hasana. Mama Samia Suluhu Hassan, ati ndio hiyo Hassan, atina fi dunya hasana. Kisha na akhira pia akatuambia wa fil akhirati hasana. Jahil murakkab, kwa sababu ya pesa tu. Hayo yote yanakuja wakati gani? La tasali al-imara, usiombe uongozi. Na athar ambazo zinakuja ni kama hizi ambazo tunaziona, dhalalat na bid'a na khurafat na khuzabalat ambazo zimeenea kwenye uwanja huu wa siasa, na mengine mutayasikia, manake kila wakati wa siasa kwatoka mambo mapya mapya, kama vile wakati mwingine kwatoka mpya mpya. Kule kwetu kuna bwana mmoja sufi, kila mwaka ana mpya hiyo. Tena safari ametoa new model nyingi kweli kweli, wallahi tena ametoa nyingi, lakini sasa Kule hakuna masala ya kubembelezana. Kule ukizungumza porojo unaambiwa wewe unazungumza porojo. Hakuna kabisa. Kwanza kule ati tena umetoa maneno yako kipotevu, hata ukayatoa Alhamisi usubuhi, Ijumaa umeumia. Siku hiyo hakulaliki. Kila mmoja atengeneza guruneti la kutupa Ijumaa. Ama suka bomu kuliko alitia mawaya waya yale. Basi alafu sasa ikitolewa posta sasa, tolewa posta pale kwa ile mada ile. Ile topic tu itakwambia hapa kuna vita leo ndo. Alafu ukija inatengenezwa bomu la kimataifa lile la Muirani aliyopiga nalo Israeli, unaachilia watu wajikune huko, kila mtu afanye damu. Ni wape hizo bomu muzisikie? Bwana mmoja alisema miujiza. Alianza kwanza akasema maiti alitoka mwenyewe kwenye jeneza. Yani aelezea shekhe wake alipokuwa kizikwa, ile yuazikwa, yule maiti alitoka mwenyewe kwenye jeneza akalala kwenye manarani mwenyewe bila ya kunini. Sheikh Bahero akamwambia, basi kwa nini atusumbue, kumbe hajafa, atusumbue kumbeba kuanzia nyumbani? Yeye angesema tu jamani, tufuataneni twendeni mpaka kwenye kaburi. Alitamani ardhi ipasuke. Tulimuosha ile mbaya siku hiyo. Akakaa, kwani wasikia lugha huyo? Hilo ni summun bukmun umyun Sheikh. Akakaa akaona hapa sijatoa mpya. Akatoa ipi somo nikumbushe?
Akasema babako ni bora kuliko sahaba.
Akasema babake yeye ni bora kuliko Saad, sahaba wa Mtume. Sahaba ameoshwa na malaika, wewe wafananisha na babako. Kwa sababu babake amefundisha watu wengi. Sasa kisha sema Saad amemfundisha nani? Saad amemfundisha nani? Hakuamini. Guruneti Ijumaa nalo. Akaona haitoshi. Akasema kuna wali mmoja huko msituni huko. Ati wali huko msituni. Mimi nikamwambia huyo mwanga, hakuna wali wakaa msituni. Asema kuna wali huko msituni. Asema mtu akija akimzuru shekhe fulani kule kwao ni kama aliyemzuru Mtume Madina. Alafu wewe utuambie nyamaza usiseme. Hapana, ustadh, haingia kilini hayo maneno bwana. Mimi nikamwambia waonaje mkatujengea na Al-Kaaba? Haina haja kwenda Maka tena. Tutafanya haji hapa hapa na umra, na nyinyi Tanga msiende tena. Mzee msiende tena kule ukapoteza pesa bure. Njoo pale Kenya pale, tikiti paka pale, alafu mimi nitawapeleka kwenye ile kaburi. Pahali fulani pale utakwenda, utazuru pale, khalas. Yani sawa sawa same, hakuna tofauti. Ukimzuru huyo na Mtume sawa sawa tu. Sawa mpaka hapo. Tukamaliza hapo. Tulipomaliza hapo, ya mwisho ni ipi?
Ya mwisho asema huwezi kuja hapa mpaka shekhe akuite mwenyewe,
Hii ya juzi. Asema huwezi kuja kumzuru wali mpaka mwenyewe akuite. Kwa hivyo ukijiona umekuja, yeye ndiye aliyekuita, akapanga safari yako, safari akaifanya ni ya amani mpaka ukafika kwa amani, ukatekeleza ibada yako kisha ukarejea kwa amani.
na wali wenyewe amekufa.
Na wali mwenyewe ashakufa. Wasema huyo wali sijui, kuna mmoja kule sehemu fulani wasemekana huyu wali alikuwa akizungumza na simba. Sasa kama mwataka kwenda, mimi naondoka Jumatatu ndio tuondoka. Kama mwataka kwenda Jumatatu inshallah tuondokeni kwa pamoja, mkapate baraka kule. Mkaa tu hapa nyinyi, baraka ziko huko sha. Huyo jamaa huyo, Najua huyo tuona nuksi kweli kweli, lakini Yeye mwenyewe yajua wazi mimi nenda kuzungumza porojo, lakini na alhamdulillah malengo yetu si yeye sisi. Naseme yote ya kupwa na kuja shauri zake. Twataka wasikilizaji wajue kwamba hawa ni waharibifu. Ikitolewa zile video wataona wazi kwamba ni waharibifu, waharibifu wa dini, wanaleta uharibifu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushirikina umetapakaa ndugu zangu katika imani, kisha watu hawataki ushirikina ulioko. Ushirikina kila mahali umeenea, na maduati hawa wa kisufi ndio wanaoongoza. Kisha wasema wao hawaabudu maiti, hawaabudu makaburi, hawaabudu makaburi. Watu wameelewa Sheikh, saha diku wa talaa as-subhu wastayqadha an-nas, jogoo amewika, asubuhi ishatoka na watu wameamka. My friend, masala ya kizamani zamani kuisha. Saa hii watu wamejua ni kina nane wako kwenye haki na kina nane wako kwenye batili. Haya sasa, huu mwenzetu hapa uko hapa Dar es Salaam, aitwaje yule aliotoka ha? Nani? Nini Musa alikuwa shekhe wa mkoa sijui Alhadi hapo Dar es Salaam, mmoja hapo Alhadi. Tazama video yake kwenye TikTok iko, yeye na Asmani Michael. Huwataja majina kwa sababu hawa watu waganga. Atasema waganga. Hogopa nini kusema? Kivipi ni waganga? Wewe utasemaje? Tumekuja hapa kutakujenga msikiti mpya huu msikiti tutakujenga. Lakini kwanza tumekuja kumzuru Sheikh. Tumekuja kumzuru Sheikh maiti kwenye kaburi. Kwa sababu tumekuja kumzuru, tunataka atupe idhni ya kujenga msikiti. Maiti atupe idhni ya kujenga msikiti. Kisha kwa sababu bila ya idhini yao hatuwezi kujenga. Si ushirikina nini? Mwataka, mimi nauliza swali, mwataka ushirikina upi na mwataka ibada ipi ndio mujue kwamba nyinyi ni ubadul quburi? Mwataka ipi? Wewe useme huwezi kujenga msikiti mpaka ruhusa ya maiti. Huo ni ushirikina wa kupindukia. Lakini alhamdulillah watu wamefahamu, haina haja kujichokesha sasa, ni kuelezea hukumu ni hivi na hivi na hivi wa khalas. Mafhum? Tayib. Idhan tumefika huko kwa sababu gani? Sijui naangalia watu wako na mimi ama walikuwa wasinzia.
Ushirikina kwenye siasa.
Shukran. Ushirikina kwenye siasa. Tumeeleza dhalalat, tukaja kwenye shirki kwenye siasa, namna watu wanavyorogana mpaka tukafika hapa tulipofika. Wa akhiran al-ibtila, mitihani katika siasa tofauti tofauti, ya kukosa usingizi na kutokuwa na amani na kupigwa vita, kila mmoja amtukana mwenzake aonekane yeye ni sawa, kila mmoja amkejele mwenzake na kila mmoja amtuhumu mwenzake aonekane yeye ni sawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maafa haya na madhara haya akakataza mtu kuomba uongozi. Na walipokuja wale mabwana wawili, kama kwenye hadithi ya Bukhari na Muslim, walipokuja mabwana wawili wasaalahu al-imara, wakamuomba uongozi kwamba tufanye viongozi. Qala lahuma, kawaambia inna wallahi la nuwalli hadha man saalahu wala man harasa alayhi, na wapia kwa Mungu, hakika mimi simpi uongozi mtu ambaye yuomba na akawa anapupa nao, simpi, kwa sababu kile kitendo cha kuomba yatosha kwamba wewe si kiongozi. Na kwa misingi hii tuliyozungumza, ikiwa hakuna ambaye ni mwema ukaomba, hayo mambo mengine. Lakini huku sisi huomba watu sampuli sampuli, ndio tukapigana madebe. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba wewe si kiongozi bora. Mwenyezi Mungu asema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Hakika akhira, majumba ya akhira Tunawawekea wale ambao la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad, hawataki ukubwa wala ufisadi katika ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale ambao ni wacha Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa haya machache tuliyozungumza kwenye mlango huu ambao ni mkubwa sana sana, namuomba Mwenyezi Mungu atutilie katika mizani hasanati yetu kesho siku ya Kiyama.